Swali la Mheshimiwa Dr. Thea Medard Ntala, mbunge wa viti maalum.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru, na mimi naomba sasa swali langu namba 40 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Patrobas Katambi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Thea Medard Ntala, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha kuwa ajira kwa wahitimu wa vyuo vikuu zinaongezeka hususan katika sekta ya kilimo, serikali inatekeleza mipango ifuatayo. Kwanza, mpango wa taifa wa kukuza ujuzi nchini ambao unatoa mafunzo ya ujuzi na uzoefu katika kilimo cha kisasa cha kutumia teknolojia ya vitalu nyumba. Kupitia mpango huo, hadi sasa jumla ya vijana 12,580 wakiwemo wahitimu wa fani ya kilimo wamepatiwa mafunzo ili waweze kujiajiri. Mbili, mpango wa mafunzo ya uzoefu wa kazi internship kwa wahitimu wa elimu ya juu nchini kupitia waajiri wa ndani na nje ya nchi, ambapo jumla ya wahitimu 6,624 wamepatiwa mafunzo husika. Tatu, mpango wa vituo vya watamizi kwa wahitimu incubation centers ambao tayari umeanza kutekelezwa katika mikoa ya Morogoro na Pwani. Hadi sasa jumla ya wahitimu 1,000 wamepatiwa mafunzo ya uanzishaji wa shughuli za kilimo na ujasiriamali. Nne, mpango wa kilimo cha vizimba block farming ambapo tayari wahitimu 39 wamepatiwa mafunzo na fursa ya kuanzisha shughuli za kilimo katika mashamba mbalimbali. Na tano, mpango wa mafunzo ya uzoefu wa kazi kwa wahitimu ambapo serikali kwa kushirikiana na ushirika wa wahitimu wa chuo kikuu cha Sokoine SUGECO imewezesha wahitimu 703 kwenda nchini Israel na Marekani kupatiwa mafunzo ya kilimo. Mheshimiwa Spika, pamoja na mipango hiyo, Ofisi ya Waziri Mkuu kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo imeanzisha mpango mpya uitao Building a Better Tomorrow unaolenga vijana wahitimu na wasio wahitimu. Katika mpango huu, Ofisi ya Waziri Mkuu itakuwa na jukumu la kuwapatia mafunzo vijana hao na Wizara ya Kilimo itakuwa na wajibu wa kutoa ardhi, mitaji, kuweka miundombinu katika mashamba tengwa, yani agroparks au agroblocks, pamoja na kuunganisha na masoko. Asante Mheshimiwa Spika.